Kujenga majengo ya kisasa ndio maendeleo na ndiyo kuenzi kwa vitendo dhamira ya mapinduzi na mwasisi wa mapinduzi ya Zanzibar yaliyoasisiwa na Mzee Abeid Amani Karume. Maneno hayo yamesemwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein wakati akifungua jengo jipya la Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati huko Maisara mjini Unguja.
Nataka tujikumbushe usemi muhimu sana wa hayati mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume. Miongoni mwa hotuba zake akasema wazi wazi kwamba nchi inaendelea kwa kujengwa majengo. Nimenukuu na hapo ni mwisho wa kunukuu. Nchi inaendelea kwa kujengwa majengo. Hamjengi majengo ya kisasa, nchi haiendelei. Na hili limedhihirika mapema baada ya mapinduzi. Ujenzi wa majengo ukaanza. Yameanza nyumba za Kikwajuni, walijenga Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ujerumani GDR, tukipaita pale kwa Mjerumani, jina la ufupi kwa Mjeru. Ujenzi ukaendelea nyumba za Kilimani, ukaendelea nyumba za Michenzani, mashamba na mjini Unguja na Pemba. Kwa hivyo amefanya kwa vitendo maelekezo yake kama nchi inaendelea kwa kujengwa majengo. Na sisi tuliopo sasa, awamu zote zilizopita 6 na hii ya 7, tunafanya hivyo hivyo.
Naye waziri wa wizara hiyo Salama Abu Talib ametumia nafasi hiyo kueleza kwa ufupi matumizi ya jengo hilo pamoja na kumpongeza Rais wa Zanzibar kwa mchango wake mkubwa katika kufanikisha ujenzi huo.
Kwa hiyo tunamshukuru sana kwanza Mheshimiwa Rais kwa uono wake, maana aliona na alikuwa na vision na focus ambayo aliiona kwetu, ndio maana akatuzawadia hii sehemu. Kwa hiyo na sisi tumetekeleza. Lakini nini tunamwahidi sasa? Sisi tunachomwahidi, jengo tayari tushajenga kama tulivyomwahidi kulijenga, lakini hii ni taasisi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunachoahidi kwanza kulitunza jengo lenyewe kwa maana ya kulihifadhi, lakini na kulilinda, lakini kulitumia vizuri jengo lenyewe. Na kama nilivyosema, kuna taasisi karibu 5 za wizara ambazo ziko hapa, ikiwemo ZURA yenyewe ina one wing, lakini tupo sisi wizara, lakini kuna idara ya nishati, kuna ZPRA, kuna ZPDC. Kwa hiyo sote tumo ndani ya jengo hili. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa ufanisi mkubwa, kwa uadilifu mkubwa, lakini kwa mashirikiano makubwa. Lakini bado tutaendelea kusikiliza miongozo yake kwa kipindi kilichobaki, lakini bado tutaendelea kumheshimu na tutaendelea kumtunza na tutaendelea kumlinda.
Awali, katibu mkuu wa wizara hiyo Ali Khalil Mirza ameeleza changamoto zilizojitokeza wakati wa ujenzi wake pamoja na kuahidi kulitunza.
Aidha, shukrani za dhati zinatolewa kwa uongozi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati pamoja na Bodi ya Kurugenzi ya ZURA kwa ushauri na usimamizi wa karibu. Mlijitoa mlivyoweza katika kuhakikisha kwa jengo hili linakamilika kwa muda wa ratiba na kusaidia katika kutatua changamoto mbalimbali zilizojitokeza ikiwemo upatikanaji wa mchanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini zaidi na kwa mara nyingine tena, pongezi pekee naziwasilisha kwako kwa msukumo na ari yako kutaka hili limalizike ndani ya wakati uliopangwa.
Jengo hilo la ghorofa 7 limeingia katika majengo na miundombinu mingine ya kisasa yaliyotumia mamilioni ya shilingi kwa nguvu za serikali ndani ya miaka 10 ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein na kuzingatia watu wenye mahitaji maalum. Mtazamaji wa Zanzibar TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kupata taarifa zetu. Zanzibar TV, fahari ya Zanzibar.